Wapenzi watazamaji, nipo na mwenyekiti wa Glasgow Swahili ambaye amekuja katika mashindano ya Serengeti Bonanza kwa mara ya mwanzo kabisa, ameleta vijana na wanaonekana wako vizuri. Kwa hiyo niko naye Bwana Bashir Khalfan, atatueleza namna gani anaonaje kwa mara ya kwanza Serengeti Bonanza ilivyo. Kuna mambo mazuri, kama kuna mazuri atueleze, kama kuna mabaya vile vile atueleze. Bwana Khalfan, karibu.
Asante bwana Ama. Asalamu alaikum ndugu watangazaji, watazamaji. Kwanza nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kujalia kufika hapa salama. Alhamdulillah. Kwa kweli maandalizi ya mashindano haya ni mazuri. Kwa jamaa hawa wamejipanga kila kitu, yani kiko sawa. Tatizo madogo madogo ambao ni yanatokea ambao yanatokana kwetu. Sisi timu tunatakiwa kufika hapa wakati, lakini sisi ndio tunaochelewa. Kwa hivyo inabidi waandalizi wa adjust kila kitu kutokana na sie. Kwa hivyo lazima matatizo madogo yatakuwepo, lakini kazi nzuri wameifanya. Na kwa upande wetu wa Glasgow tumefurahi sana kufika hapa na tumeona mwamko na sio kama tumefikiria. Kwa kweli mambo ni mazuri zaidi ya tulivyofikiria, na inshallah mwakani kujaliwa tutakuwepo tena.
Sawa kiongozi, nashukuru sana. Katika mazungumzo yetu kabla ya kuja hapa mlikuwa mnajiandaa, ulizungumzia swala la kuwa mna plani ya mwaka 2027 kuandaa Serengeti Bonanza. Je, kwa sasa hivi unalionaje hili?
Plani ipo, lakini kwanza inabidi tujipange kupita kiasi, sababu haya maandalizi yaliyo hapa si madogo manake. Ili kuyafikia haya au kuyakaribia inabidi tujipange kupita kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo ikiwa hatutoweza japo kuyafikia nusu hatutofanya, kwa sababu maandalizi ni makubwa sana, inabidi tujipange kupita kiasi.
Sawa, labda kuna chochote cha ziada cha kueleza ambacho hatujakuzungumzia?
Kwa kweli jambo la kuongezea ni kwa hii mashindano, sisi tunaita, wengi wetu tunaita mashindano, lakini si mashindano, tunaenda katika ushirikiano. Kwa hivyo jambo hili na ndugu zangu wote walifikiria hili, kwa tunaenda kwa ushirikiano ili kuonana na ndugu zetu. Kwa hivyo mji ambao hata hauna timu, hauna wachezaji, basi walete watu, viongozi, wachezaji wengine kwa kutizama tu, ili kuonana na wenzetu na kudumisha umoja wetu.
Sawa. Kuna kitu kimoja labda nimeona kimeongezeka. Unajua katika mashindano yaliyopita timu nyingi zilizokuwa zinaletwa zilikuwa za Watanzania, lakini mwaka huu hapa Antwerp Ubelgiji tumeona kuna Wasomali wameleta, Warundi wameleta timu karibu tatu, alafu vile vile na watu wengine kama wa Rwanda vile vile wameleta timu. Labda unahisi hii Serengeti Bonanza iongeze watu wa ziada ama tu concentrate na watu wa Afrika Mashariki pekee?
Kwa kweli kusema kama iongezeke au Afrika Mashariki, hii kwanza ni upevu wake au upanuo. Kwa hivyo it means kitu hichi kimefanikiwa, hata ukapata watu kutoka nje kupenda na wao kushiriki. Kwa hivyo kuongeza watu kutoka nje wa East Africa, zaidi ya East Africa, almuhimu ni kwa yale malengo yetu ya kuwa sisi ni diaspora, tunataka kujuana na kudumisha hapo pale pale. Si vibaya kuongeza watu kutoka eneo lolote.
Asante kwa wakati wako.
Asante.